Kweli.
Inamaanisha kipindi upo huko tulipotoka ulijie kutana hizi masuala streams nyingi,
Hapana, unajua umeniona mimi Killy sehemu yote niliyopita, ujue hiyo ni sehemu bora, ndio maana nilikuwepo. Mimi siwezi kuwepo sehemu ambayo sio bora bro, hata siku moja. Kwa hiyo nilikuwepo huko nilipokuwepo kwenye,
ila Konde Gang ni bora zaidi.
hapana, kote niliko hizo.
Baada ya Cheed na Killy kutoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Bwana, hii ni moja ya interview ambayo tuliweza kuifanya na Killy na alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na lebo ya Konde Music Worldwide. Hem, tujikumbushe, huenda kuna jambo unaweza ukalipata hapa.
Shukrani sana bro, nashukuru sana.
Bwana, ushindi ni mwingi. Performance yako imekuwa ni kubwa sana mzee wangu. Nipe siri ya Killy akipanda kwenye stage anakuwa anaminya vibaya mno.
Unajua sometimes sisi tunajifunza kupitia kwa kaka zetu ambao wametutangulia. So kaka zetu wanafanya vizuri, why not sisi pia tusifanye vizuri? Kwa hiyo sometimes tunajaribu kuangalia hata baadhi ya show zao wanazozifanya tofauti tofauti, ili na sisi tujifunze tuweze kufanya vizuri katika show. Kwa hiyo hiyo ndio siri bro.
Miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana lakini hatuwaoni katika nominees yoyote ile ni pamoja na wewe hapo mzee wangu. Shida kubwa ni nini, au ni uongozi tu wanashindwa kufanya mishi tuende kukaa katika manominizi ya makategori ya tuzo huko mjini?
Unajua kila kitu kina wakati. Hata hapa mimi nilipofikia kuna wakati nitamani nifike hapa, lakini haukuwa wakati sahihi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni wakati sahihi ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo mimi naamini kesho na kesho kutwa panapo majaliwa naweza kufika huko na inawezekana. Kwa nini siwezekane? Wengine wanaweza, kwa nini? Kwa hiyo sisi yote ni vijana tunafanya mziki, kufika huko inawezekana. Watu tuwe na subira tu, tufanye kazi nini. Yeah.
Tunalipambania tonge, lakini kuna watu wanasema masuala ya tuzo kuna ujanja ujanja wa pesa unatumika. Ukiwa kama artist, hizo misho ushakutana nazo?
Sijui hata mimi ni mmoja wa watu ambao nasikia tu hizo habari watu wanaongea, kwa sababu sijawahi kuwepo kwenye tuzo ya aina yoyote. Lakini mimi binafsi napenda zaidi ufanyaji wa kazi kuliko hivyo vitu. Mimi hapa binafsi huaga napenda sana zionekane kazi nyingi kuliko hivyo vitu. Vinakujaga bro, kama vipo kweli Mwenyezi Mungu amekupangia uvipate ama uvikufikie, vitafika bro. Yani trust me bro. Yeah.
Tulitegemea Killy labda mwaka huu angeweza kutubless na EP, so album. Why mpaka sasa hivi EP ya Tony, EP ya Killy?
Muda wote kuanzia sasa hivi watu wakae tayari, watasikia taarifa yote kutoka kwa uongozi wangu. Nafikiri uongozi watalizungumzia hilo kwa sababu mimi sijaruhusiwa kuzungumza, lakini very soon, yani wakae tayari, nina mawe mazito ambayo nimeandaa, yani ni mazito kweli kuliko hata hayo ambayo nimeachia wameasikia. So mimi nafikiri tu ni swala la muda. Watu waendelee kunisupport, watu waendelee kunishika mkono. Kiukweli hata hivyo nashukuru sana mashabiki wamekuwa wakinisupport yani sana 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 bila kuchoka. Kiukweli one day nawaahidi mashabiki zangu nitakuja kuwalipa tu. Yeah, kwa sababu wananisupport kutoka yani kiukweli mimi nafurahi sana na nafurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu pia sana sana sana.
From my heart. Wanasema Killy angepotea kabisa alipotoka Kings Music. Maneno kama hayo ulikuwa ukikutana nayo vipi? Alikuwa anakukata kwenye game au ndo alikuwa anazidi kukupa nguvu uendelee kwenda viral?
Hayo maneno unajua mimi nikiwa kama binadamu au maneno kuwepo ni vitu vya kawaida. Hata kaka zetu pia wamepitia hizo moment, wameshasemwa sana, wameshatukanwa sana. Kwa hiyo nakumbuka nimekwambia tunajifunza vitu kupitia kaka zetu. Kwa hiyo watu wanatukana, wanafanyeje, wengine walisema hivyo kwamba Killy labda atapotea nini, lakini swala la upoteaji wa mtu ni anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asipopanga huyo mtu hawezi kupotea, yani mpaka Mungu apange. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa akiniongoza zaidi na zaidi. Namshukuru sana, amekuwa akiwapa moyo mashabiki kuendelea kusupport kazi, streams huko kwenye maboom play, kwenye ma YouTube numbers ukienda kuangalia, mimi pia sometimes zinanichanganya kwa sababu ni vitu ambavyo vigeni kwangu, ni vipi anakutana navyo. Kwa hiyo mashabiki kiukweli nawashukuru sana mashabiki wanaosupport muziki wangu na wanaosupport muziki wa Konde Gang kiujumla. Nawapenda sana.
Umezungumzia kuhusu namba, kuhusu kwenye platform za kimitandao. Unasema zinakufanyia kila siku surprise, yani unashtuka.
Ya, kwa kiukweli.
Inamaanisha kipindi upo huko tulipotoka ulijie kutana hizi masuala streams nyingi?
Hapana, unajua umeniona mimi Killy sehemu yote niliyopita, ujue hiyo ni sehemu bora, ndio maana nilikuwepo. Mimi siwezi kuwepo sehemu ambayo sio bora bro, hata siku moja. Kwa hiyo nilikuwepo huko nilipokuwepo kwenye record label nyingine, Ni kwa sababu ilikuwa ni record label bora, ni record label bora pia, ndio maana nilikuwepo. So hivyo ni vitu tu tofauti tofauti. Unajua ufanyaji wa kazi hawezi kufanana. Kwa hata binadamu kila mtu ana ufanyaji kazi wake tofauti tofauti. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatokea tu, lakini kule nilipokuwepo ni bora, ndio maana nilikuwepo.
Ila Konde Gang ni bora zaidi.
Hapana, kote hizo zote ni record label kubwa bro. Mimi nakukumbusha siwezi kuwepo sehemu ambayo sio haipo sawa. Yaani nilipofika pale, nilipokuwepo pale ni pako sawa, ndio maana nilikuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vizuri tu brother, tuliongea fresh hivyo ikawa hivyo, haikuwa kwa ubaya. Pia ni brother wetu yule, haiwezi kupingika hiyo hata siku moja. Brother wetu tutaendelea kumheshimu milele na milele. Kitu alichofanya kwenye mziki wangu labda ama mziki wa Cheed, tayari kuna alama ya kule tulipokuwepo, haiwezi kufutika. Kumbuka hilo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia tutaendelea kurespect kabisa milele na milele siku zote.
Kuna athari yoyote labda ambao ushawahi kuipata au ambao umeipata kutoka Kings Music kuja Konde Gang?
Da, kiukweli mimi sijawahi kupata athari kwa sababu mimi naamini chochote kinachotokea kwenye maisha yangu huaga naamini kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kukosea. Ya, hawezi kukosea. Kwa hiyo mimi sijawahi kupata athari yoyote.
International collab labda hatuoni kwa Killy, au sio mzee? Shida ni nini mzee wangu, au tutashindana kwanza hapa local afu international baadaye?
Mimi nafikiri watu wakae tu tayari kwenye either ni album ama EP. Watu watakutana na vitu tofauti tofauti ambavyo sijawahi kuvifanya, pengine hawajawahi kuviona, so watu wakae tayari tu bro.
Mawe ni mengi. Ali tutafanya naye humo. Inatosha. Bwana Ali vipi? Au Ali tutamkwepa?
Eh bana bro, mimi nashukuru sana bro, asanteni. Asanteni sana.
Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi unatufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na tulikuwa tunataka tusikie kidogo kuhusiana na kile ambacho tuliwahi kukinyakua kutoka kwa Killy, na alifunga kama hivyo ambavyo umemsikia. Hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.
Asalamu alaikum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia taumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wakabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.